Kwa majina naitwa Koleshi Daudi Masimami. Mimi bwana ni mchezaji wa mpira wa miguu ambao ndoto zangu mimi kuchezea Simba au Yanga.
Kwa nini Simba au Yanga wakati kuna timu nyingine ndogo ndogo?
Hiyo inawezekana. Unaanzia timu ndogo, unapanda, inafika stage mpaka unachukuliwa kimataifa.
Kwa nini unaamini ukicheza Simba na Yanga ndio utachukuliwa kimataifa?
Ndo naamini kwa sababu klabu kongwe zinazojulikana kwa mashindano ya kimataifa kama Champions League, Shirikisho Federation Cup, ndo hivyo yani.
Na huoni kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo zinaua vipaji vya wachezaji?
Hapo kwa juhudi zako binafsi. Ukiwa unapambana, kocha akikupa nafasi ukifanya vizuri, utafanya vizuri tu, utaonekana kama mchezaji mzuri ni mzuri tu. Ukipewa nafasi ukifunga, ndo inakuwa hivyo yani, unaaminika. Inapiga mpaka stage unachukuliwa huko nje.
Wewe wanacheza namba ngapi?
Mimi hapa nacheza namba 7 au namba 11 ndo namba zangu.
Na hujapata timu yoyote mpaka leo?
Kwa sasa hivi yani nacheza tu hivi viligi vidogodogo vya ng'ombe nini.
Ndondo Cup.
Ndondo Cup.
Ah. Umesema unafuatilia ligi. Ni timu gani inaongoza kwenye msimamo wa ligi?
Msimamo wa ligi inaongoza Simba Sport Club ina pointi 25. Anafuatia Yanga ana pointi 24. Anafuatia Singida Black Stars ana pointi kama 23, anaongoza kwa magoli. Alafu nafasi ya 4 anafuata Azam.
Okay, kumbe uko vizuri kwenye soka. Sasa unakizungumziaje kipigo cha Yanga Tabora United cha juzi kati hapo?
Pale kusema ukweli Yanga ni timu kubwa. Yanga ambayo imefanya vizuri miaka ya karibuni hapa. Ilichukua ubingwa mara 3 mfululizo. Kwa hiyo alivyoingia kocha akajiamini vizuri, akaingiza wachezaji wake. Mchezo ni matokeo matatu: kufungwa, kutoa sare, kushinda. Kwa hiyo kichangamoto tu ya kimchezo pale hawajaingia vizuri, ndio maana makocha kuzidiana uwezo, ndio maana akala kichapo cha magoli 3-1.
Kwa maana hiyo Tabora ni bora zaidi kuliko Yanga.
Sio bora. Huwezi ukashindanisha Tabora na Yanga eti kaa Tabora ni zaidi. Amna, ile ni mchezo. Mpira na unadunda. Kwa hiyo sio kwamba Yanga ni mkubwa Tabora asipate matokeo. Inawezekana akapata matokeo kwa sababu Yanga akaingia kwa kujiamini, kwa sababu yeye ni mkubwa, ndio yakatokea hayo. Ni maajabu ya mpira mpaka anatokea kufungwa hivyo.
Sasa Yanga anaenda kwenye mechi za kimataifa, klabu bingwa hii. Anaanza na Wasudani. Mwezi huu mwishoni Benjamin Mkapa.
Yanga hii ilikuwa funzo kwao. Kudharau timu, kujiamini uwanjani unavyoingia, ndio maana imekuwa funzo. Kwa hiyo hawezi kuingia kwenye mchezo kwa kujiamini kiasi kile. Kwa hiyo mimi ninachojua hapo Yanga ataenda tu kufanya Mungu ishara, atambariki, atapata matokeo mazuri.
Sasa ili afanye vizuri zaidi Yanga ajipangeje?
Awaweke wachezaji wake saikolojia binafsi, wapige mazoezi kwa sana. Yani hivyo wajiweke fit, wajiandae na michezo, wachezaji wao waweke kwenye hali nzuri.
Unamshauri nini rais wa Yanga Engineer Hersi Said?
Mimi hapo nachomshauri awaweke, yani aweke kamati zake za uongozi wa klabu ya Young Africans. Aiweke kwenye, yani isiwe kama irudi ya kwenye misimu mitatu nyuma, isiwe ina malumbano malumbano, vijineno nini, waachane nazo hizo. Wasiwe kama klabu hii ya pembeni. Maana hii ya pembeni zilitokea changamoto nyingi, ndio maana ukawa unaona hawafanyi vizuri kwenye ligi. Hasa sasa hivi naona kama ndo anatulia, afu Young Africans ndo inaanza kufanya hayo matatizo mpaka sijui. Namshauri mimi akae na wachezaji, kamati zake awaweke sawa. Wadau wa soka wanayependa kufuatilia michezo, mimi hapa napatikana Dodoma, Mpwapwa Kimagai. Kwa hiyo kama anayependa kunisapoti anisapoti. Mimi nafuatilia soka, napenda michezo.
Mimi mwenyewe nachezaga mpira ila sio kwa kiwango kivile. Kwenye ligi ndogo ndogo hizi nachezaga na shiriki hivyo yani. Kwa hiyo nachokipenda Tanzania support yao.
Wewe uligundua lini kama una kipaji cha kucheza mpira moja kwa moja?
Nahisi kama miaka 4 nyuma huko.
Na mbali na mpira unapenda ni mchezo gani mwingine?
Mbali na mpira. Mchezo nao penda box.
Ushawahi kujaribu?
Sijawahi kujaribu, na upenda tu kuufuatilia ila sio ndoto yangu.
Unalingia sura.